الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله أولا. يقول الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wasia waliotangulia na waliokuja nyuma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alionyesha tamko hilo pale aliposema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Kwa hakika kabisa tuliwahusia usia bora kabisa wale ambao tumewapa kitabu kabla yenu, lakini na nyinyi pia kwamba tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale ambao tunayaendea aliyotuamrisha na tunajizuia na yale ambayo aliyoyakataza, ili tuwe katika wacha Mungu. Tukiangalia mnasaba wa siku yetu ya leo hii ni mnasaba mkubwa sana. Imamu wangu aliponiita nije kutoa khutba, nilimuuliza nini kimeongelewa wiki iliyopita, akaniambia wewe njoo uzungumze. Lakini walillahi alhamdu, niwape pongezi wale walioanzisha JASUTA. Niligogo nikamwona mwalimu wangu ndio ambaye ametoa khutba wiki iliyopita. Alizungumzia fadhila za mwaka mpya, fadhila za mwezi wa Muharram, lakini pia aligusia yale ambayo yanayofanywa ambayo hayapo ndani ya misingi ya dini na wale ambao wanapituka mipaka katika yaumu hii ya Ashura. Wakati mwingine huwa tunatolewa katika reli au tunaondolewa katika misingi na propaganda ambazo zinaenea. Kwa hiyo katika kutafuta njia ya kuweza kuwajibu na kuwaradi wenzetu hawa ambao wanafanya mambo ambayo hayana misingi katika dini katika siku hii ya Ashura, tunakuwa wakati mwingine tunasahau upande wa pili wa kuwafahamisha watu hii Ashura yenyewe ni nini. Tukiangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alipofika Madina, aliwakuta baadhi ya Mayahudi wanafunga katika siku hii. Mtume alipouliza akajibiwa kwamba hii ni siku ambayo wana wa Israeli na Musa waliokolewa kutokana na mateso ya Jabari Firaun. Kwa hiyo ni kama shukrani tunafunga. Mtume alisema neno lake nzuri sana kwamba nikibaki mwakani na mimi nitafunga siku ya 10. Lakini pia alikubali jambo ambalo zuri lilianzishwa na watu ambao sio katika sisi, lakini alilifanyia marekebisho kwa kuona kwamba namna gani tunaweza tukalifanya jambo kama hili la shukrani, lakini bila kuwaiga hawa ambao wameanzisha, akaiboresha. Na ndio maana hivi sasa tunafunga 9, 10, 11 au 9 na 10 au 10 na 11 ala hasba al-aqwali ambazo zipo. Tuiangalie kwa nini tunafunga Ashura. Mtume ametuweka wazi kwamba kwa sababu tu kuna vitu ambavyo vimefanyika Kwa hiyo hii funga ya ASHURAA ni shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya mazuri ambayo wamefanyiwa wenzetu. Lakini hawa wenzetu Mtume aliwataja kwamba nahnu ahaqu bi Musa minkum, sisi huyu Musa ndio tunapaswa tuwe naye karibu na tumfanyie mambo mazuri kuliko nyinyi mnavyofanya. Na ndio maana akakubaliana nao kwa kutokubaliana nao kwamba nitafunga, lakini mimi nitabadilisha system ya ufungaji. Leo hii wakati tunafunga ASHURAA, tuangalie na sisi vitu vingapi ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufanyia, ametutendea, lakini hatumuonyeshi shukrani. Tunaweza tukawa tunafunga leo ASHURAA, kumbe wale watu wa Musa walifunga baadaye kwa ajili ya kuonyesha shukrani. Sisi tunafunga lakini bado hatuonyeshi shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mengi ambayo ametufanyia. Na shukrani hizi zinatofautiana. Watu wengi wanahisi labda shukrani lazima utafute kijiji, uandae watu waje kula, uchinje, ufanye hivi. La, shukrani zinaweza zikagawanyika katika sehemu tatu kubwa. Shukrani ya kwanza ni ya moyo, ya itirafu, ya kujua, ya kuconfess kwamba hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenifanyia jambo lililokuwa zuri. Hii ndio shukrani ya kwanza, kwa sababu unaweza ukafanya shukrani ya pili bila ya kutambua shukrani ya kwanza. Lakini ipo shukrani ya aina nyingine, shukrani kwa kuonyesha ulimi wako, ashukuru bilisani, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, kwa kusema alhamdulillah. Lakini ipo shukrani ya tatu, shukrani ya vitendo, shukrani ya kumuonyesha Mwenyezi Mungu kwa vitendo kwamba kweli nakushukuru Mwenyezi Mungu kwa wema ambao ulionifanyia. Mojawapo ni hii ya kufunga, ya kumuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunakushukuru kwa jambo zuri ambalo umetufanyia. Lakini wangapi leo wanafanyiwa mambo mengi mazuri hawaonyeshi shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hii leo tusimame, tuache upande wa pili, tusimame kwa kujua kwamba tunahitajika kufanya shukrani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila lile ambalo ametufanyia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anazungumza habari za Musa katika sura Ibrahim alisema, walaqad arsalna Musa biayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur wa dhakkirhum bi ayami llah, kwa hakika tumekupeleka Musa kwa hawa watu wako ili uwaondoe katika giza, katika viza vilivyokuwa vingi, uwapeleke katika nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wadhakirhum bi ayami llah, pia upate kuwakumbusha na haya masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya masiku huwa yanakujia tofauti tofauti. Kuna siku unaamka unajiona kwamba umekosa neema. Kuna siku unaamka unajiona umepata neema kubwa sana. Watu wa Bani Israeli walipewa neema nyingi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anazungumza katika sura tofauti, wanasema Musa alayhi salam amezungumza zaidi ya mara 100 katika msahafu. Kisa chake kimezungumza mara nyingi kuonyesha kwamba wanakumbushwa watu wengine waliokuja baada yake neema ambazo walizipata. Waliteremshiwa manna wasalwa, sua al-adhab, walikuwa wako katika mateso makubwa kabisa ambayo Mwenyezi Mungu amesema sua al-adhab. Baadaye akasema yudhabihuna abnaakum wa yastahyuna nisaakum. Alikuwa kazi yake anawachinja vijana wa kiume, anawaacha watoto wa kike. Ni balaa iliyokuwa kubwa sana ambayo hivi sasa sisi wenyewe tunajichinja wenyewe, sio kwa visu. Watoto wa kiume tunawachinja, watoto wa kike tunawaacha hai, kwa namna ambayo ipo katika ulimwengu hivi sasa. Tunarudi kule kule. Lakini kama wewe una neema, nadhani umenielewa, kama wewe una neema hiyo ya mtoto wako hajapelekwa kule, hajachinjwa, kwa sababu unaweza ukachinjwa hayat ambayo inaonekana, na unaweza ukachinjwa wakati wewe mwenyewe bado uko hai, lakini umeshaondoka duniani, huna athari yoyote katika dunia hii. Kwa hiyo na sisi, pamoja na kwamba Mungu alikuwa anawataja wale yasumunakum su'al adhab yudhabihuna abnaakum wa yastahyuna nisaakum, mwisho alisema wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim. Hii ilikuwa ni mitihani mikubwa kabisa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tena alisema wa idh qala Musa liqaumihi udhkuru ni'matallahi alaykum, Pamoja na matatizo yote haya, Mwenyezi Mungu aliwatajia hii ni neema, kwa sababu sisi tunahisi kwamba neema ni kitu ambacho basi tunachokipata tu, lakini kumbe wakati mwingine unaweza ukapewa mtihani ikawa ni neema kwako. Unaweza ukapewa mtihani ikawa ni neema kwako, unaona kwamba faraji haiji, kumbe faraji inakuja. Hata idha stayasa rusul wa dhannu annahum kad kudhibu jaahum nasruna fanujiya man nasha. Hata mitume walikuwa wanapata mitihani mizito, hawakubaliwi na watu, wanapeleka dawa zao kama hali ya maduati hivi sasa. Kwa hiyo wakaona kwamba tunapata tabu, lakini Mwenyezi Mungu alisema hata idha stayasa rusul, walipochoka, wa dhannu annahum qad kudhibu, wakayakinisha kwamba tayari tumeshaishiwa, jaahum nasruna, hapo ndio nasru yetu ikaja. Wa hakadha Banu Israili, Banu Israili walipofika katika eneo wakaona kwamba sasa tutakimbizwa, walifika wale watu wakamwambia, ya Musa inna la mudrakun, inna la mudrakun. Musa, umetutoa kule kwa hawa majabari na hivi na hivi na hivi, hebu angalia hii bahari mbele yetu na huko hawa watu sasa wanakuja wameshatupata, la mudrakun. Lakini Musa aliwaambia, qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdini, hawatatupata hao. Imani kubwa, hakujua anavuka vipi, lakini aliwaambia watu wake, kalla, hatutokamatwa hata siku moja, hawatatupata. Na hata wakitupata wakatukamata wakatuua, bado hawajatupata, watakuwa wametuia hisia tu kwamba tumeondoka duniani, lakini maanawia tuna ghalaba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Musa alikuwa na yakini, kalla inna ma'i rabbi sayahdini, kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mimi, yuko pamoja na sisi, atatuongoza. Na tunaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomfanyia miujiza ambayo mpaka hivi sasa ipo, kwa maana kwamba alimwambia anidrib bi'asaka al-bahr fanfalaqa fakana kullu firqin kat-tawdi al-'azim wa azlafna thamma al-akharin wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in. Hizi ni baadhi ya vitu ambavyo tunavitakiwa tuvijue. Kwa nini mpaka hii leo tunakuja tunafunga hii Ashura? Kwa sababu Musa alipita katika misukosuko mikubwa sana, na ukiangalia misukosuko hii sio pale anapeleka utume tu, kabla hata ya kupeleka utume, lakini Mwenyezi Mungu alimwahidi kwa kumwambia katika sura nyingi, wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'imma wa naj'alahum alwarithin wa numakkina lahum fil ard wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Kwa maana toka mwanzo Mwenyezi Mungu aliweka mission ya kudondosha ufalme wa Farao kwa kupitia Musa, pamoja na juhudi zake nyingi za Farao za kutapakaa, ana rabbukumul a'la, sio vitu vingi min hadha alladhi huwa mahin wala yakadu yubin, naletea mtu ambaye hajiwezi, mtu ambaye alimwambia alam nurabbika fina walida, tumekulea hapa hapa, tumefanya vitu vingi, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu alimrudisha na mitihani yote aliyoikuta, lakini aliweza kushinda ushindi ambao leo hii sisi tunaufurahia kwa kufunga saumu yaumi Ashura. Kwa hiyo inabidi sisi tujifunze kila ambapo tunapopata neema, na neema tunazipata kila siku, tumkumbuke sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumshukuru. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kila tutakapoweza kujaribu kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu hatutoweza, kwa sababu neema ya Mwenyezi Mungu ni kubwa sana. Umeweza wewe kufika yaumul Jumaa kuswali, kuna mwingine hajafika. Hadhihi neema. Umeamka asubuhi, hadhihi neema, alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana. Yupo mwingine ndio yule anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu alladhi yatawaffa al-anfusa hina mautiha, alipolala tukachukuliwa. Wewe umeamka, wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra. Kwa hiyo ndugu zangu, waumini wenzangu, tujitahidi sana kujifanyia itirafu, kujua na kukubali kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufanyia neema zilizokuwa nyingi sana, na tujenge utamaduni wa kuweza kuzishukuru hizi neema kwa aina tofauti tofauti, ima kwa i'tirafu ya moyo wako au kwa ulimi wako au kwa matendo yako tofauti, ili kuweza kustahiki angalau shukurani ambayo tutakayoweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na tutakapomshukuru vyovyote tutakapomshukuru, hatuwezi kufikia ule usawa wa shukurani ya Mwenyezi Mungu. Wa idh ta'adhana rabbukum Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Usikum wa nafsi maratan thaniya bitaqwallahi wa ta'atihi. Na usieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kwa mara nyingine tena, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumtii. Fattaqullaha wa yuallimukumullah. Kwa kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo ufunguo wa mafanikio wa mambo yote duniani na akhera. Pamoja na kuzungumza asli ya ASHURAA, lakini yapo mambo ambayo wakati mwingine huwa yanafanyika yanatutoa kama nilivyosema katika reli kuona kwamba yale ndiyo asli ya ASHURAA. Sudfa tu imetokea, coincidence imetokea kwa bahati mbaya au nzuri, kwamba hii yaumu ASHURAA ndiyo siku ambayo aliuliwa au alifanya istishhadi kijukuu chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Husayn bin Ali, ambaye ni mtoto wa Ali na ni mtoto wa Fatima, ambaye ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukiliangalia hili na ukilitazama tuliotangulia, wengi concept yao imekwenda zaidi katika hii ya ASHURAA ya Mashia, kwa maana ya kuchukua siku hii aliyokufa Hussein kama siku aliyokufa shujaa. Hatukatai Hussein ni katika vipenzi vyetu, lakini wako wengi sana na hakuna katika waliotangulia waliofanyiwa sherehe kama hizi. Iulize nafsi yako, limadha al-Husayn? Baba yake Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, wakati anafanyiwa istishhadi katika mwezi wa Ramadhani katika mwaka wa 40 mwisho wa khilafa, yeye hajafanyiwa haya mambo. Urudi nyuma kwa Uthman ibn Affan lamma stushhida wa husira katika mwaka wa 36 au 35. Mwalimu wangu Sheikh Koli anajua vizuri, ndio amefundisha tarehe ndani ya kusoma. Kipindi kile hajafanyiwa haya mambo. Rudi nyuma kwa Umar ibn al-Khattab, hajafanyiwa haya mambo. Kwa nini tunamfanyia tu Hussein? Hapa lazima turudi nyuma tuwaulize wanawazuoni wetu, kwa nini anafanyiwa Hussein zaidi kuliko wengine? Hatukatai Hussein ana miza kama alivyokuwa miza na watu wengine, lakini kwa nini tunamfanyia peculiar kwamba ni Hussein peke yake? Yapo mambo ambayo mengi yaliyojificha ya kiakida na kisiasa ndani yake. Sisi tunatakiwa tufanye nini? Sisi tunatakiwa tukemee, tunatakiwa tuwaelimishe watu nini ASHURAA kwanza na nini munasaba wa Hussein na hii yaumu ASHURAA. Lakini pia hili jambo ukiliangalia ni jambo ambalo linakwenda viral, linatembea sana, inakuja mpaka inakuja tashwihi ala sum'ati almuslimin. Wapo watu wengi ambao hawaelewi nani Shia na wapi Ahlus Sunna wal Jamaa, wanawachanganya na kuwafanya kwamba wote ni Waislamu katika system ya aina hiyo. Kwa hiyo zinapokuwa propaganda zinaruka katika jamii, katika matv mbalimbali, na hivi sasa wanakuwa televised sehemu nyingi, inaonekana kwamba Uislamu ndio unafanya mambo haya, Uislamu ndio unakatakata watu vichwani, Uislamu ndio unataka watu wavae nguo nyeusi katika yauma ASHURAA. Hii ni siku sisi ya furaha, siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, sio siku ya huzuni. Kwa hiyo ASHURAA lazima watu wafahamishwe pande zote mbili, wasiwe wametekwa na tukio ambalo huwa linatokea kijamii kupitia kwa madhehebu hii ya Shia, lakini waelimishwe zaidi lile jambo, lakini pia waambiwe kwamba ASHURAA ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Funga hii asili yake ni kwa sababu ya watu walipata nusra, watu walipata msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu baada ya kuona kwamba wamekwama, hawana njia yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaletea faraji iliyokuwa kubwa sana, wakaweza kuokoka na wakaweza kuendelea na juhudi zao na harakati zao za kuelimisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din واغfir lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Ibadallah, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي